Mimi ni mbaya sana au vipi? Umama ameniambia sina muonekano mzuri, nakuaje? Anasema yani niweza vitu fulani hivi vya kuwa na appearance, yani kufanana na kile kitu nachoki introduce. Inamlazimu aimbe nyimbo ambazo zinatazamwa na dunia yote. Unajua swala la nyimbo za kidini, umeelewa vizuri, zimekubalika juzi tu duniani baada ya watu kuanza kuzichukulia kama ni sehemu ya maisha ya watu na wengine kuzipelekea kama ni sehemu ya kutafuta pesa, kwa sababu waimbaji wengi ambao wamelifanya hili jambo likaji public. Zamani nyimbo za injili zilikuwa zinachukuliwa kama ni aibu kwanza, ukikuta unasikiliza sijui nyimbo ya dini, anaona hey, mlokole huyu naye mlokole mshamba huyu, yaani unaitwa mshamba kwa sababu unasema mimi ni mchungaji. Lakini sasa hivi yani kwa sababu dunia imekuja, shetani amepeleka ulokole ndio umechukuliwa kama yani kama simple, yani hauogopwi, ni kawaida tu. Unaweza ukakuta mtu amevaa suruali pale, anakwambia mwanamke amevaa suruali, kijana amevaa mlegezo, amesuka rasta, anakwambia mimi nimeokoka. Kwa hiyo ndivyo hivyo ulokole na ubongo flava sasa hivi ni kitu cha kawaida tu, kwa sababu sasa hivi unashangaa mtu anaimba dini, anaimba nyimbo za injili na anafanya collab na mtu wa bongo flava, ili mradi tu kwamba wanasema tunamwimbia Mungu, kumbe hamna, yani ulokole wameuharibu. Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja kwamba nilikuwa bado sijaingia Bongo Star Search. Nilikuwa bado sijaingia Bongo Star Search. Yeah.
Okay. Umesema kwamba baada tu ya kuingia Bongo Star Search lakini pia uliweza kuimba na ukapata ukawa mshindi, na baada tu kwa kuwa mshindi, baada ya kupata mtoto uliweza kumpa jina la Madam Rita. Kitu gani kilichokufanya ukamuita mtoto wako Madam Rita?
Yeah, yule mama najua leo hii swali imeulizwa sana kwa sehemu moja kubwa na nimekumbana nalo makanisani. Huyu mama ni mama mwenye upole, ni mpole sana. Ni mama mwenye upendo, mwanzilishi wa hili shindano la Bongo Star Search. Ni mama mwenye huruma sana, Madam Rita, katika majaji wote walioko pale. Kitu kilichosababisha nikampa jina mwanangu la Madam Rita ni kitu kimoja. Yule mama alinivuta kwa tabia na upole, unyenyekevu. Upendo alioonyesha kwangu si wa kawaida. Na upendo alioonyesha kwangu ni mkubwa, na nimekumbana na waandishi wa habari waliandika, magazeti yaliandika. Unajua watu huaga wana weka picha hapo usiandike caption. Mtanzania ataandika caption. Kutokana na ukaribu wa yule mama tayari watu wakanihusisha na skendo moja mbaya sana, kwamba yule mama bwana anapenda vijana wadogo, Cassian sasa tayari yule mama tayari ndio ni vijana yuko Kitonga tayari maisha yameendelea, ndio maana hata ule ushindi ameupata, imekwenda mirudi. Lakini yule mama ana mapenzi ya dhati kama mama, kwa sababu anawahurumia watu wengi na anatamani watu wengi wafanikiwe, kwa sababu yule mama ni miongoni mwa watu ambao wameandaliwa Tanzania kwa ajili ya kutimiza baadhi ya ndoto za vijana. Japokuwa kupitia wengi BSS hawajatimiza ndoto zao kupitia kuwa washindi wa BSS, lakini unapoingia BSS kuna ndoto zako, kuna kujitambua, hata kama hakushinda, hata kama umefika umekomea top 30 au 20, yani kuna mabadiliko kwenye kujitambua kwamba mwanamuziki anatakiwa awe nini, kujitambua wewe ni nani. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa sijitambui kiufupi kwa sehemu moja kubwa. Kupitia BSS imenifanya mimi nijue dunia, nijitambue, okay, kumbe mimi na kipawa. Lakini pia inipe kujiamini. Nimeanza kujiamini sana kupitia kipaji changu kwa njia ya Bongo Star Search. Na yule mama jinsi ambavyo alikuwa ananitreat mimi amenitreat sana yule mama. Kwa hiyo ile kunipa ile kunicare, yule mama kanicare sana. Nadhani ni kutokana tu na yeye mwenyewe aliwiwa tu. Ni Mungu tu pia. Nadhani yule mama pia tumshukuru Mungu wale watu ambao wanabarikiwa na mimi. Anatakiwa yule mama pia wamuombee sana, wamuombee yule mama kwa sababu ni sehemu ambayo imenifanya niwe hapa. Leo kamera hizi ziko hapa kwa sababu yule mama anatakiwa apewe nafasi yake. Japokuwa watu hawamuonioni hapa, lakini yule mama na respect, najua nafasi. Kwa hiyo ndo alionyesha mapenzi ya dhati sana kwangu. Amenikumbatia sana.
Amenipigania sana. Na hata ukiangalia zile mashindano wakati niko pale, unakuja kugundua kwamba ninaimba pale, majaji wote wanakukandia kabisa, wanasema unaimbaje bwana wewe? Lakini yule mama anakutia moyo, anakuambia usijali, umekosea leo, kesho tena ongeza bidii Cassian, ongeza bidii, bidii, bidii. Umeona vizuri. Kuna siku mama huyu alinifuata, sasa nimesha kuwa unique sana, mzuri, ninaeleweka sasa kwenye jamii. Kwa nilikuwa sijielewi. Akaniita siku moja akaniambia, Cassian, hebu njoo. Nakumbuka hiyo siku, hata kama ananitazama hapa anaweza akakumbuka hiyo siku. Aliniita akaniambia, Cassian, hivi wewe okay, unajitambua wewe kabisa? Hivi umeshagajiangalia kwenye kioo ukajiona wewe ni nani? Kwa sababu mwanamuziki ili yawe lazima uwe na appearance. Aliniambia kitu kimoja tofauti sana, lakini hicho kitu kilinisumbua muda wa siku 3. Huyu mama amekuja kuniambia, ina maana mimi ni mbaya sana au vipi? Huyu mama ameniambia sina muonekano mzuri, inakuwaje? Anasema yani niweza vitu fulani hivi vya kuwa na appearance, yani kufanana na kile kitu nachoki introduce. Umeona vizuri? Kwa sababu pale kwenye BSS kingine kinachowaangusha wengi, unachagua nyimbo inakinzana na appearance yako, inapingana. Kwa hiyo lazima unachokiimba kiendane na muziki wako. Appearance yako pia inachangia sana kupata marks pale. Kwa hiyo unaweza ukaimba nyimbo sauti inatoka, lakini wewe haufanani kabisa. Huwezi kuwa superstar, yani mshindi kwa sababu ya appearance yako. Kipaji unacho, lakini ukakosa sifa za kufanana na mshindi wa BSS, kwa sababu wanamtafuta mtu ana kipaji ndio, lakini awe na ushawishi kwenye, ana ushawishi kwenye nini? Kwenye muonekano wake. Umeona vizuri? Kwa hiyo aliniambia jambo moja zito, nilikuwa siku 3 na tafakari. Sasa wakati niko najaribu kutafakari, akaniambia zoezi moja, ukiamka asubuhi kila siku jitazame kwenye kioo, jitafute. Huwa unatazamaje? Huwa unaongeaje? Kuna vitu vingi sana ambavyo kijana kama kijana unataka kufanikiwa, unatakiwa kwanza utengeneze karia yako. Mtu akikutazama ajue wewe ni mtu fulani. Unajua, ngoja nikwambie, sasa hivi hapa hata unichanganye kwenye baa, hata nikavaa mavazi kama ya vijana ambayo nikavaa nikaweka t-shirt na nini, nikapiga pensi na laba na kofia kama ya kijana pale, umeona vizuri, nikakaa kwenye baa, nikianza kuzungumza kidogo tu atajua wewe mchungaji vipi? Kwa sababu unakuta kuna mentality zile ambazo tayari mwili wangu na kila kitu, yani ninachokiongea vyote viko tofauti na kijana ambaye nitakutana naye pale. Umeona vizuri? Kwa hiyo ndio kitu yule mama alinielekeza. Kwa hiyo nikaanza kujitafuta, kujitafuta, kujijua. Kwa vile vilichangia sana yule mama kumpatia jina nilipopata yule mtoto, ikanisukuma. Kwa hiyo hata kijana anayenitazama hapa, nataka nikwambie kwamba kama hajajitafuta kwenye karia yake, kwa sababu hata kama unapotaka kuwa rais lazima ufanane. Nina imani kabisa hata unataka kuwa rais, badili hata mfumo wa kuongea, badili hata mfumo wa kuvaa. Hata kama wewe unapendelea mavazi fulani, itakuface ufanane na mfumo wa kuonekana wewe ni rais. Huwezi kuwa rais alafu umepuyanga, yani mara umevaa laba hapa, wewe unapendelea kuvaa t-shirt. Haiwezekani. Lazima ufuate protocol ya kuwa kiongozi fulani. Umeelewa vizuri? Ehe. Umeelewa ninacho? Yule mama alinieleza kitu japo kilinisumbua kukielewa, lakini nakielewesha hapa kwa kijana. Kina muhimu sana. Sasa hicho kitu kimenisaidia mpaka leo niko hapa. Na hicho kiko kwenye Biblia. Yule mama aliongea kitu ambacho kinaishi kwangu ndani na kinasaidia vijana wengi katika huduma zangu. Umeona vizuri? Huwezi ukaitwa mtumishi wa Mungu haujawa na matendo ya nje yanayofanana na utumishi wako. Lazima hata kama upendi tai, unaiona tai, sio kwamba kila mtu anapendelea kuvaa tai, ila hii inakutengenezea kumuintroduce Yesu wako au imani yako kabla wewe hujazungumza. Anasema ninyi ni barua ya ulimwengu inayosomwa na watu wote. Kwa hiyo hata kama kuna vitu ambavyo ni vigumu kuvifanya, lakini uvifanye kwa sababu ya Kristo, kwa sababu dunia imeshakuwa katika mfumo huo. Kwa hiyo unaponiona nimevaa tai muda wote hapa na jasho hili linanitiririka, sio kwamba napenda, no. Ila ni kwa sababu utukufu, kwa sababu watu wamekalilishwa. Unajua Afrika hapa tumekalilishwa kwamba mchungaji anatakiwa avae suti madhabahuni, Hawezi tu kuvaa tu hapa amepiga t-shirt yake afa akahubiri, haiwezekani. Lakini kule unaweza ukasimama madhabahuni umegonga t-shirt yako madhabahuni unaimba, kwa sababu ndivyo ilivyo. Lakini karia yetu ya hapa Afrika na tamaduni zetu zilivyo, lazima uvae koti, ndivyo unajua unahubiri, watu wanajua asilimia kubwa upako unatokea kwenye makoti. Na ndio maana asilimia kubwa hapa maaskofu, umeelewa vizuri, maaskofu eh? Hawa maaskofu masaa 24 wana ile necktie, ile nembo ya kiaskofu, umeelewa vizuri, amevaa. Na wengine wanaivaa hiyo sio kwamba wanapenda, ila kwa ajili ya kuintroduce ile nafasi walionayo, kwa sababu hicho ndio kinakutambulisha. Kwa hiyo yule mama aliongea kitu fulani ambao viliweza kutengeneza uzito mkubwa sana katika huduma yangu mimi.
Okay, hebu unakumbuka nyimbo ambayo ilikupeleka ukawa mshindi, nyimbo ambayo ilikupeleka ukawa mshindi wa BSS?
Zipo nyimbo nyingi. Kwa sababu wakati tunatafutwa kuwa washindi wa mkoani, kwa sababu ushindi huu, usaili unaanzia mikoani. Kuna usaili unazunguka nje mikoa yote ya Tanzania, lakini pia baada ya hapo mnaanza kuchujwa mpaka kufika kwenye top 5. Kwa kule mkoani mnaanza, kwa mfano kama sisi pale Mwanza mjini kulikuwa na watu kama 6,000 hivi wamepanga mstari. Sasa unajua mnaanza saa 11 alfajiri, umepanga mstari ni mrefu sana, niambie watu 6,000. Maana yake Mwanza usairi sio kitu cha kawaida, na mkoa mzima wa watu 6,000 ambao wamepanga pale wanahitajika watoke watu wanne tu kwenye ule mkoa kuja Dar es Salaam. Sasa unajiuliza katika watu 6,000 wanatakiwa mimi nimo? Kama ni mtu wa kukata tamaa na uamini unachokifanya, unakatia tamaa unasema huu mstari wote huu watokee watu wanne, mimi nitakuwemo? Haiwezekani. Na wengi wanaahirisha. Lakini unapoamini kwamba kupitia humu naweza kuinuka kuwa mtu fulani, na kwa sababu kuna watu wengine inafikia stage walikuwa ipo watu fulani, ukimwangalia kwa nje ni kijana amejazia, amevaa vizuri, amekuja na trailer la mayai.